Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Hatua za kiutawala na kiutumishi zichukuliwe, hata kama amestaafu, hata kama amehama, lazima hatua zichukuliwe. Mkandarasi aliyejenga hapa naye vile vile anatakiwa achukuliwe hatua, ikiwemo hatua ya kumblacklist mtu kama huyo asipate kazi nyingine. Huwezi kuwa na kazi kama hii imefanywa na mkandarasi ambaye amesoma shule, amefaulu, amefuzu, naye ni mhandisi vile vile. Asisingizie kwamba sikusimamiwa vizuri. Yeye mwenyewe mkandarasi kwanza anaridhika na kazi kama hii?
Kwa kweli wenzetu wataalamu wanatuangusha. Huwezi ukategemea kazi iliyofanyika na mhandisi msomi iwe ya kiwango hiki. Kwa hiyo hapa tuna matatizo makubwa, na kwanza hata kiuchumi, kwa sababu unapoangalia daraja kama hili, usiangalie daraja, angalia uchumi. Sisi uchumi wetu mkubwa kwa Mbeya vijijini tunategemea tarafa ya Isangati. Huku ndio kuna kahawa, huku ndio kuna mahindi, huku ndio pareto, chakula chote kinatoka eneo hili.
Nadhani ndio biashara imekata. Hii mvua ikinyesha hapa panajaa, panakuwa level maji. Na watu wa kijiji cha huku wanategemea huduma za kiafya huku. Sasa tarajii sasa mvua zitakapoanza, nadhani hapo watategemea Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, kwamba labda kama mtu anaumwa, ni mjamzito, ameishiwa maji, nategemea sijui labda itakuwa.
Mmojawapo aliyehusika katika swala hili, kamati ya nidhamu ilichukua hatua ya kumfukuza kazi, lakini amekata rufaa, amerudi.